Abiria wa usafiri wa daladala katika kituo cha mabasi Makumbusho jijini Dar es Salaam wamekubaliana na madereva na makondakta wa usafiri huo kuanza kutumia viwango vipya vya nauli vilivyotangazwa kuanza kutumika tarehe 14 mwezi huu kutokana na kupanda kwa gharama ya mafuta. Wakizungumza na Kurasa, abiria hao wamebainisha kwamba bado kuna hali ya kutoelewana baina ya baadhi ya abiria na makondakta kuhusu matumizi ya nauli hizo mpya, huku wakiomba serikali kutafuta suluhu ya kupunguza makali ya bei ya mafuta nchini.
Nauli tumeona tupandishe kutokana na ugumu wa maisha, kwa sababu ya mafuta sisi hapo juu sasa hivi. Tumeshajaribu kufanya ile nauli ambayo ya kiserikali kabla hawajaturuhusu kupandisha kwa 500, lakini imetukosti, imejikuja kujikuta kwamba hatukizi yale mahitaji, hesabu za watu za magari tunakosa.
Hali inakuwa sio shwari, inabidi kondakta kidogo uwe na busara kumuelezea mtu ambaye sio muelewa, utamwambia vizuri ataelewa, wengine wanaelewa, wengine ndio hawaelewi. Lakini ndio kama tunapambana nao, sio kuelewa tunamuelewa, wengine wanatoa, asiotoa bana, wewe kesho njoo nayo. Tunaishi hivyo ili kwa sababu najua ni changamoto ya siku kadhaa, watazoea na tutaendelea kuishi kama kwenye nauli mpya.
Mafuta yamepanda na kama unavyosema tarehe 14 ni kweli karibu, lakini ni mbali, sababu wao wanakuwa wanaumia zaidi, sababu kwenye gari kuna hesabu ya tajiri, mbona kuna hao wapate kidogo hela ya kula, kuna hela mafuta. Sasa lazima nao kidogo wapate tahafifu, ndio maana wameamua kuongeza hiyo nauli, sababu mafuta yamepanda.
Nauli ni 500 kuanzia leo wanasema, kwa sababu ni changamoto ya mafuta. Na ukitizama ni kweli, kwa sababu mafuta kweli yamepanda, kwa hiyo hatuwezi kuwalaumu. Ni kweli na wao wanapata dhiki, wanapata shida. Ukitizama watu wana familia, wana watoto wanasomesha. Kwa hiyo hatuna haja ya kukataa, tunabidi tulikubali. Haijawahi kutokea hata mwaka mmoja mafuta kufika kiasi hiki. Tumezoea, tulikuwa tukinunua zamani mafuta lita 1500, 2000, lakini sasa kuanzia mwaka huu imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo serikali lazima wachukue hatua kuhusu jambo hili la mafuta, kwa sababu sisi abiria ndo tunaopata dhiki na madereva wanapata dhiki.